Rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume ĩtanaingĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamu ĩkoragwo ĩnyitanĩte. Kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume ĩtanaingĩra, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamu ĩkoragwo ĩnyitanĩte. Kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour. 11th hour. Ay, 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 ay. 11th hour. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour. Nĩegũkũrathima. 11th hour. Nĩguo mũthia waku. 11th hour. Ngai nĩareka rĩngĩ.
Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũra Hana ona kũmũhe mwana arĩkia nĩ muni, no nĩguo Penina erute na wendi wa Ngai ũhinge. Onena ũkũrũ ũcio akĩmũhe Samueli. Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũra Hana ona kũmũhe mwana arĩkia nĩ muni, no nĩguo Penina erute na wendi wa Ngai ũhinge. Onena ũkũrũ ũcio akĩmũhe Samueli. 11th hour. Ah.
11th hour.
Nĩho Ngai okagĩrĩra, eterera.
11th hour. Nĩegũkũrathima. 11th hour. Nĩguo mũthia waku. 11th hour. Ngai nĩareka rĩngĩ.
Nĩndoka mbere yaku Mwathani, ngenda tũrĩkanĩre nawe, na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ.
Mũno.
Ĩĩ, ndĩrona wĩharĩirie mũno mũthenya wa ũmũthĩ.
Ĩĩ.
No wĩtĩkĩre kũnjerethera wĩtagwo atĩa na wĩkaga atĩa ũtũũro-inĩ na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere?
Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Mrs. Karera kana Frida Wairimu wa Karera.
Ĩĩ.
Na makĩria ma ũguo Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa.
Amen.
Ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩharĩria thiĩ ngacokio kanitha na kũbatithĩrio mwana.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ndĩrakenera Mwathani tondũ wa kũhingia ihoya rĩakwa. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ njokio kanitha ndungate Mwathani ũrĩa ndanamũtungata mbere, tondũ nĩ njũĩ that in the ministry of God harĩ ũndũ ũrĩa anjĩtĩire na ndĩharĩirie kũhingia.
Ĩĩ. Okay. Ĩĩ.
Rĩu nĩ ngenete na nĩkĩo ndĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Ĩĩ.
Ĩĩ, na wĩra wa he wĩra ndutaga wĩra wa biacara.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Na ũciarĩirwo kũ na nginya ihinda rĩrĩ?
Kũrĩa njiarĩirwo Central Province, Nyeri District, Aguthi location, Tetu Division.
Ehe. Okay. Tetu.
Na nĩ aciari metagwo he Stephen Warũhiũ wa Mũthũi na Jane Wanjikũ wa Warũhiũ.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ĩĩ.
Na mũthuri?
Mũthuri wakwa etagwo Peter Karera wa Kamau.
Ĩĩ. Na ndeto ĩno ngwĩciria nĩ mũkoretwo mũkĩharĩria na mũthuri waku.
Ĩĩ.
Mũkoretwo mũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ gwa kahinda kaigana atĩa?
Reke njuge tũkoretwo tũkĩharĩria ũyũ kwa ihinda iraihu tondũ kumia January nĩrĩo ndambĩrĩirie kwĩbundithia kĩrathi na nĩ ngocete Ngai nĩ ũndũ wa hau anginyithĩtie tondũ nĩndĩramenya ti kwĩrutanĩria, but it has taken the mighty hand of God.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ.
Na mũthuri wakwa nĩ arendete mũno tũnyitanĩre, no akoragwo akĩrutĩra wĩra North Eastern na haragĩa ũndũ ũrarehire kĩhĩngĩca ndangĩhotire gũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ.
Ĩĩ. Kĩwĩra.
Ĩĩ, kĩwĩra.
Ĩĩ.
Therefore I really miss his presence. Ĩĩ.
No mwĩ hamwe ngoro-inĩ.
Twĩ hamwe mũno.
Okay.
Ĩĩ.
Rĩu ndeto ĩno akĩona tape ĩno nĩ agũkĩona kanitha ũrĩa kũrathire na mbere na mwana wake ũrĩa akĩbatithio.
Ĩĩ.
Ngwĩciria nĩ wĩtĩte arata na andũ a nyũmba?
Nĩ njĩtĩte arata ona andũ a mũciĩ.
Ĩĩ.
My mother in law eho na my brother in laws.
Ĩĩ. Okay.
And we are very much together with them.
Koguo me njĩra.
Ĩĩ, me njĩra tũgũcemania kanitha.
Okay. Harĩ ũndũ ũngĩenda kuongerera tũgĩthiĩ kanitha-inĩ?
Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no nyendire kũrũgamia ihoya mbere ya Ngai because nĩ andutĩte haraihu, reke njuge ũguo. And I just feel that I want to thank God this morning for the far that he has brought me.
Ĩĩ. Yeah.
Ĩĩ.
Okay.
How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How mighty is your name, oh Lord. How mighty is your name, oh Lord. How mighty is your name. How mighty is your name. How mighty is your name, oh Lord. How mighty is your name. How mighty is your name. How mighty is your name, oh Lord. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Baba, tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili yako ewe Roho, Roho. Tuko hapa Roho, tuko hapa Roho, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu aliye Mwokozi na wa maisha yetu, asubuhi ya leo tunanyenyekea tukiwa mbele zako Mfalme. Tunataka kukushukuru kwa huu bali ambao umetuleta, Mfalme wa ajabu. Twaliinua jina lako na hata kulitukuza, kwa maana ni jina kuu, Mfalme wa ajabu. Pokea shukurani asubuhi ya leo kwa vile umetuamsha tukiwa wazima, Mungu wa ajabu. Umetutenganisha na wale ambao wameiaga dunia, Mfalme wa Israeli. Hatuchukulii kama ni kawaida kulala na kuamka, Mungu wa Israeli. Hatuchukulii kama ni kawaida kuona siku jingine, Mfalme. Twajua umegharimu mkono wako Jehova Jire. Kama sio wewe Jehova, hatungekuwa Jinsi tulivyo asubuhi ya leo, tunaliinua na hata kulitukuza jina lako, mfalme wa ajabu na wa kipekee. Asubuhi ya leo twanyenyekea, mfalme wa Israeli, tukikiria kwamba sisi ni wenye dhambi, mfalme, tumetenda kinyume na mapenzi yako, mwana wa Mungu. Baba, tuomba ukatuoshe na ukatutakaze na damu ambayo ilimwagika juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu, mfalme. Tutakaze, mfalme wa Israeli, ndiposa tukakubalike mbele zako asubuhi ya leo. Tunataka kukushukuru tukikabidhi siku ya leo, mfalme wa ajabu, mikononi mwako, mwana wa Mungu. Baba, tunatamani kuitanishwa na wewe, mfalme wa Israeli. Tunatamani kufanana na wewe asubuhi ya leo, Mungu wa Israeli. Tunatamani kuinuliwa na wewe, mfalme wa ajabu na wa kipekee. Pokea sifa, pokea utukufu, mwana wa Mungu. Baba, tunakiri ya kwamba hii ni siku ya ajabu ambayo umefanya, Mungu wa Israeli, tukafurahi na tukashangilia katika uwepo wako, mwana wa Mungu. Baba, ninasema ni asanti kwa maana umenipa boma, mwana wa Mungu. Ninakabidhi mpenzi wangu akiwa mjini Mandera mikononi mwako, mfalme wa ajabu. Baba, na mimi na damu ya Yesu ikapata kuwa juu yake asubuhi ya leo, mwana wa Mungu. Ukamuinue, mfalme wa ajabu, ukamulinde, Mungu wa Israeli, kuepukana na ajali, hatari na mikosi, mfalme wa ajabu na wa kipekee. Ninamfunika na damu ya Yesu Kristo asubuhi ya leo mahali pale alipo, mwana wa Mungu. Baba, nakuomba ukatue pamoja nasi, mwana wa Mungu, kama familia. King of glory, we can't do anything without you, Jehovah Master. And that is why I'm praying for this family before your presence, oh God. I am praying in Jesus' mighty holy name, my Father, that you are going to bind us together with one cord, a cord that cannot be broken by the enemy. We give you glory and we give you all the honor, mighty one of Jacob. We thank you for this young daughter that you given unto us, dear Lord. For my Father, she's a blessing into this family, my King of glory. I want to commit her unto your able hands, dear Redeemer God, that you shall always protect her, dear Redeemer God, that my Father, you shall always be together with her, dear Redeemer Jesus. As parents, as we bring her up, Jehovah Master, we are praying for your guidance, dear Redeemer God, for the honor and for the glory of your name, dear Jesus Christ of Nazareth. We thank you and we worship your holy name, Jehovah King of glory. As we prepare to go to your sanctuary this day, I am praying for your protection, dear Redeemer Jesus Christ of Nazareth. Walk hand in hand together with us, dear Redeemer God. We speak the anointing of your Holy Spirit to be together with us. We are praying for your anointing to move hand in hand together with us. Without you, Jehovah Nissi, we can't get any far. We love you and we exalt your Holy One, mighty one of Jacob. We thank you and we glorify your holy name. We declare before your presence this day, Jehovah, that this is the day that you've made for us to rejoice and be glad in it. We appreciate your presence, dear Redeemer God. We want to say thank you, Jehovah King of glory, for each and every activity, dear Redeemer God. My Father, I am praying, Jehovah Jireh, for your breakthrough in Jesus' name. We release the blood of Jesus. We release the fire of Holy Ghost this morning. Sweep out over our souls this morning. Oh, hallelujah. We exalt you. We acknowledge you as Ebenezer. Move hand in hand together with us. I commit, dear Redeemer Jesus, the family members unto your heart, Jehovah. I am praying in Jesus' name for your protection. Bless them, do them great and mighty things. Expand their territory, dear Redeemer God. Let your light shine always unto their lives. Jehovah, King of glory, for the honor and glory of your name. We love you and we exalt your holy name. We thank you for your victory this morning, dear Redeemer God. The battle was tough, Jehovah Jireh, but through you, dear Redeemer God, we are more than conquerors, dear Redeemer God. We have walked in the wilderness, Jehovah. We have gone down the valley, dear Redeemer Jesus, and your heart has always been together with us. We thank you and we glorify your name as we celebrate your victory this day, dear Redeemer Jesus. We love you and we exalt your holy name. May your name be exalted upon high. We decrease before thee, dear Redeemer God, that we may increase in us, dear Redeemer God. We humble, dear Redeemer Jesus, before your presence, dear Redeemer Jesus, that you may be exalted, dear Redeemer God. We love you and we exalt your holy name. Amen.
Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia, tigũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Tũtũragio nĩ Ngai nĩ tha ciake itũtũragia, Gũthinga mũno Ngai wa Isiraeli ũcio nĩwe ũtũrũmbũyagia. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩgũkaĩra Jehova ũrĩ tha na ũtugi Ngai wa Isiraeli matũ make matirĩ njika. Tũngĩkĩnogio nĩkĩ nĩgũkaĩra Jehova ũrĩ tha na ũtugi Ngai wa Isiraeli matũ make matirĩ njika. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ona twĩhumbĩte o ningĩ tũkagĩa na riri ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ. Ona twĩhumbĩte o ningĩ tũkagĩa na riri ikwĩrutanĩria Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo. Tũngĩrĩa na tũhũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte tũhũne ũguo. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Twarora na twaona ti kũmenya ndawa mũno nĩkĩo twaona Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere ũhonio. Twarora na twaona ti kũmenya ndawa mũno nĩkĩo twaona Ngai wa Isiraeli nĩwe watũrehere ũhonio. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ matiĩthũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru. Ona twauma riri ũyũ tũkinyũkie riri nĩ ũngĩ, ngatho nĩ cia Ngai. Ngai wa Isiraeli nĩwe ũgũtũthamathamia ũguo. Ona.
Kumsifu Mungu kwa wimbo nambari 1 katika nyimbo standard.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani chochote alicho nacho jirani yako.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofie nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapo jipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri badani mwake siku ya mabaya. Atanistiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, uso wako nitatautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Ee Mungu wa wokovu wangu. Baba wangu na mama yangu umeniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake.
Upande morali sasa. Morali. Usiku na mchana tunaimba. Usiku na mchana tunaimba.
Na wafuatao watakuja hapa mbele ili waweze kufanyiwa kazi. Phyllis Gathoni Njau, Phyllis Gathoni Njau, Grace Wambui Njoroge, Grace Wambui Njoroge, Teresia Wanjiru Kamau, Jane Wanjiku Bocha, Emily Wanja Nyaga. Tafadhali waharakishe. Mwangi, Charles Laban Mwangi, Martin Maingi Kamau, Frida Wairimu Karera, Caroline Wawira Njogu. Wapi Teresia Wanjiru Kamau? Teresia Wanjiru Kamau, kwa wapi?
Na dunia. Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo. Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sisi wote tutakimya sasa na kujichunguza moyoni mwetu na kuomba ya kwamba Mungu atusaidie katika maisha yetu ili tuweze kujiweka wakfu tena katika hali ya kumpenda na kutimiza amri zake. Kila mtu achukue nafasi ya kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu.
Ee Mungu Baba yetu,
Tumetenda dhambi kwa mawazo na maneno na matendo.
tumetenda dhambi kwa mawazo na maneno na matendo.
Hatujakupenda kwa moyo wetu wote.
Hatujakupenda kwa moyo wetu wote,
Hatujawapenda jirani zetu
hatujawapenda jirani zetu
kama tunavyojipenda wenyewe.
kama tunavyojipenda wenyewe.
Utuhurumie twaomba,
Utuhurumie twaomba,
utuoshe dhambi zetu
utuoshe dhambi zetu
na utusaidie tupate ushindi juu ya makosa yetu,
na utusaidie tupate ushindi juu ya makosa yetu,
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana mwenye uwezo na huruma atupe msamaha na ondoleo la dhambi zetu zote, atupe muda wa kurekebisha maisha na neema na faraja ya Roho Mtakatifu siku zote za maisha yetu. Na sote tuseme amen. Amen. Sasa tunataka kuwathibitisha katika imani ambayo kwa hiyo mlibatizwa na kuwakaribisha katika chakula cha Bwana watu hawa ambao wameshakuja mbele zetu. Wapenzi katika Bwana, katika ubatizo wenu mlipokelewa katika ushirika wake Kristo na kutiwa muhuri kama washirika wa jamii ya watu wa nyumbani mwake Mungu. Sasa Kwa hiari yenu mnakuja kulithibitisha agano lililofanywa wakati huo, kukiri imani yenu katika Bwana Yesu, kujiweka wakfu kwake na kuvipokea vipawa ambavyo yu tayari kuwapa. Mnakuja ili niwaekee mikono juu yenu kuwabariki kama ilivyokuwa desturi ya mitume na kuwaombea ili kwamba Roho Mtakatifu awatie nguvu katika kila tendo njema. Mnakuja kusudi usharika huu upate kuwakaribisha katika ushirika kamili wa watu wake Kristo, na kwamba sote pamoja tuweze kumwabudu na kumtumikia siku zote za maisha yetu. Basi sikilizeni neno la Mungu juu ya kipawa cha Roho Mtakatifu katika kitabu cha Nabii Ezekieli. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nami nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Ahadi hii ni ahadi nzuri ya Mungu anayowaahidi watu wake ya kuwa atawapa Roho wake Mtakatifu na atakuwa Mungu wao na atawakaribia kila siku zote za maisha yao. Na Yesu Kristo mwenyewe alisema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnasikia ahadi ya Yesu Kristo ya kuwapa Roho Mtakatifu, na naamini ya kuwa Mungu atawabariki. Wale ambao wako nyuma mtawasikiza tu hao wakikiri nadhiri zao, kwa sababu nyinyi nimeambiwa mlikuwa mnapokea katika Anglican, eh? Na wewe ulikuwa PCA, na wewe PCA, na wewe pia. Kwa hivyo hao hamtajibu maswali haya, bali mtawasikiza ili mkumbuke yale ambayo mlimwahidi Mungu mara ya kwanza. Okay? Haya, na nyinyi mtarudisha, mtanipa jibu. Kwa uwezo wake Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili wa maisha haya na shetani pamoja na kazi zake zote? Asante. Je, unamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu?
Ndio namwamini.
Je, unataka kuthibitishwa katika imani hii ambayo kwa hiyo ulibatizwa na ambayo wewe mwenyewe umekiri sasa?
Ndio nataka.
Mmekiri imani ya mitume, sio? Na mnataka kukaribishwa katika meza ya Bwana na kuikiri upya tena? Haya. Je, mnayatoa maisha yenu Maisha yako kila mmoja kwa Yesu Kristo kama Mwokozi na Bwana wako, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yako.
Ndiyo na
Okay. Mtapiga magoti na kuomba sala hii nyuma yangu. Si mnajua kutoa maisha ni nini? Ni nini kutoa maisha? Eh? Kujitolea. Okay. Katika mambo ambayo
natoa maisha yangu kwa Yesu Kristo
kwa Yesu Kristo kama Mwokozi wangu, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yangu.
kama Mwokozi wangu, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Sasa mmekwisha ungama imani yenu kwa Mungu katika Kristo Mwokozi wetu pekee, na haja yenu kumtii na kumtumikia kwa uaminifu siku zote za maisha yenu. Na wasihi sasa muombe Roho Mtakatifu aweze kuwapa uwezo kufanya yale mlioahidi. Sasa hili ombi ni la kumuomba Yesu Roho Mtakatifu aingie ndani yenu na kuwawezesha kutenda yale ambayo mmeahidi, hasa kumwahidi Yesu ya kwamba mmetoa maisha yenu kwake na ya kwamba mtamtumikia. Sasa hili ombi ni la kumuomba Roho Mtakatifu adhihirishe. Mtaomba nyuma yangu. E Mungu Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ee Mungu Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
mimi si mali yangu mwenyewe,
mimi si mali yangu mwenyewe,
bali mali yako, nikitegemea neema yako,
bali mali yako, nikitegemea neema yako, najitoa kwako, niwe mtoto wako,
najitoa kwako, niwe mtoto wako, nikupende na kukutumikia kwa uaminifu
nikupende
Na kukutumikia kwa uaminifu
na kukutumikia kwa uaminifu
mpaka mwisho wa maisha yangu.
mpaka mwisho wa maisha yangu.
mpaka mwisho wa maisha yangu.
Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu
Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu
akae kwa wingi juu ya maisha yangu,
akae kwa wingi juu ya maisha yangu,
Akae kwa wingi juu ya
ili niweze kupata nguvu za kuwa mshindi
ili nipate nguvu za kuwa mshindi
na kumzalia Mungu matunda ambayo yataishi.
na kumzalia Mungu matunda ambaye itakayoishi.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Kanisa, tutasimama kwa sababu ya maombi haya. Ndani yao vipawa vyako vingi vya neema, roho ya hekima na ufahamu, roho ya maonyo na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana na nguvu. E Bwana, mtumishi wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tutasema amen. Mtie nguvu, e Bwana, mtumishi wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme amen. E Bwana, mtumishi wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme amen. E Bwana, mtumishi wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Mtie nguvu, e Bwana, mtumishi wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme amen. Sasa zamani, kwa niaba ya kanisa utawapa mapokezi wapendwa hao rafiki zangu.
Sisi washiriki wa ushirika huu tunawakaribisha kwa furaha kama wajoli wenzetu katika maisha ya kawaida ya kanisa. Tunawaahidi urafiki wetu na maombi yetu ili muweze kukua katika kumjua na kumpenda Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu atujalie ili tuweze kumtumikia sisi sote hapa duniani katika umoja wa Roho na kufikia ushirika mkamilifu wa watakatifu mbinguni.
Asante. Na la Bwana wetu Yesu Kristo, na watangazieni ya kuwa mmepokelewa kuwa washiriki kamili wa kanisa wa meza ya Bwana katika usharika huu wa Kiserian. Bwana awabariki. Amen. Amen. Wazee wa kanisa watakuja. Sasa mkumbuke kwamba ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, na mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe la pembeni. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajiweke msalabani mwake anifuate. Yeye ashindaye nitampa kuketi mkono pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Mnaahidiwa ushindi mkiendelea kujitoa kwake Yesu maishani mwenu mote. Mnaweza kuketi sasa, nyie mnaweza kuketi. Mnaweza. Kanisa mnaweza kuketi. Watu hao ambao wako mbele zetu wamekuja ili wapokelewe katika meza ya Bwana tena. Hawa wawili ni Waanglikana ambao wamekuja kuwa wenyeji katika sehemu hii, na Na wakaona ya kwamba wangetaka kuwa waumini wakamilifu katika kanisa. Kwa kawaida kanisa la Presbyterian na la Anglikana huwa linawapokea watu bila masharti yoyote, lakini tuliona ni vyema mjifundishe ili muelewe kanisa vizuri na muweze kuendelea kuwa katika ushirika pamoja nasi. Hao wengine walikuwa nao washiriki wa meza ya Bwana wakati mmoja ama mwingine, lakini kwa sababu ya mambo ambayo waliweza kuwaeleza wazee wa kanisa, walirudi nyuma kwa wakati mmoja ama mwingine, na sasa wamekuja ili tuwarudishe katika meza ya Bwana. Ni vizuri kujua ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alituambia, zungumza maneno haya akasema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Yesu mwenyewe anawakaribisha watu wote ambao wanatambua ya kwamba yeye ni uzima wa milele, na anasema hata watupa kamwe. Ni vizuri ya kwamba mmechagua kumrudia Bwana, wale ambao walikuwa wametoka katika njia zake. Ni vizuri mmechagua kumrudia Bwana, na wale ambao pia na nyinyi ambao kwa muda hamjakuwa mkipokea, tunawakaribisha tena katika meza ya Bwana. Sasa nataka kuwaomba mgeuke kwa waumini, mjitaje. Tuanze mkono wangu wa kulia, utajitaja na kusema.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline Wawira. Nimeamua kumrudia Yesu na nikaamua kabisa kurudi kukua na kula chakula yake ya kiroho.
Wanakusikia kweli? Naona kama wana shida.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline Wawira. Nimeamua kumrudia Yesu na kurudi kukula chakula yake ya kiroho.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mwangi wa Kĩragu na nĩndamũhoya kũingĩra kanitha ĩno yanyu, mũkũnyamũkĩra?
Thank you.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Nyokabi Mwangi, Rudie Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na ninampenda sana. Nimetoka katika kanisa la Anglican na nilipokuja hapa kwa wakati wa kwanza nilimwambia roho yangu ilitamani kushiriki PCEA, na ndio maana namwomba siku ya leo kama mtanikubali kuwa mmoja wenu.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Naitwa Frida Wairimu wa Karera. Kristo ni Bwana na nimekata kauli kumrudia Bwana.
Bwana asifiwe. Nami naitwa Martin Maingi Kamau. Nimekuwa mshirika wa kanisa hii kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nimesinzia kidogo, Bwana akaniamsha, na hiyo nataka kurudi katika meza ya Bwana. Bwana awabariki.
Je, waumini wa kanisa hili mnawapokea hawa ambao wamekuja ili warudishwe katika meza ya Bwana? Haya, asanteni. Naomba na kuwaongoza na kuwahifadhi na nguvu zako zizidi kuishi ndani ya maisha yao. Tunaomba Mwenyezi Mungu uwatakaze na kuwapa upendo wa kukufuata siku zao za maisha yao, na kuwashindia shetani na kuwasaidia kukataa tamaa zote za mwili ili waweze kukufuata kama vile ambavyo walikuahidi mara ya kwanza. Tuomba haya yote pamoja na msamaha wa dhambi zao zote kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Kawaida huwa hamuwasalimu wazee wa kanisa tena kwa sababu mlifanya hivyo mara ya kwanza. Lakini kwa niaba ya kanisa, mkono huu umebeba mikono ya watu hawa wote. Hawa wote. Kwa sababu juzi simliona nilichukua nadhiri za kuwaongoza. Sasa kwa niaba yao nikifanya jambo, nimefanya kwa niaba yao wote. Sasa mtapita na kusalimu mkono huu mkubwa, mkono ambao umewajumuisha watu wote katika kuwakaribisha. Mnaweza kuketi.
Na Wycliffe Kariri Mbuthia, wote wakuje hapa pamoja na wazazi wao.
Mwanaume atamchukua mtoto wake na kukaa mbele, mke wake atasimama nyuma. Madhali watoto wanawapenda, hawezi wakalia mkiwapokea. Vizuri, vizuri, vizuri. Wote wako sawa. Kristo kuhusu ubatizo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amin, amin, nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Katika Injili imeandikwa tena, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguze, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akamwambia, waruhusini watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin, nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Tuombe, na nitawaomba mpige magoti tunapoomba. Hata nyinyi ni wazazi, naomba mpige magoti pia. Mwenyezi Mungu uliyewaokoa watu wako wateule wa Israeli kutoka utumwani Misri, na ukafanya nao agano thabiti, twaomba uwarehemu watu wako hawa wateule katika Kristo, na ukubali kwamba watoto hawa ambao kwa njia ya ubatizo wanaingizwa katika jamaa yako wapate kuokolewa kutoka utumwa wa dhambi kwa njia ya agano lako la neema, na wafikie ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele hata milele. Kanisa tuseme, maji haya ambayo tunayatumia kwa sababu ya ishara hii ya ubatizo Tunayaomba uyaweke wakfu kwa matumizi matakatifu haya, ili watoto hawa waweze kufanyika wako. Twaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mtasimama sasa wote na mtajibu maswali haya sasa. Ni maswali ya muhimu sana kwa sababu tunawabatiza watoto pia kwa sababu ya imani yenu. Mlisikia Yesu alisema kuwafundisha kuyashika yote niliyo waamuru ninyi. Kwa hivyo mnachukua ahadi ya kwamba mtawafundisha watoto wenu mambo kuhusu Mungu. Na ni vizuri kujua ya kwamba usipofanya hivyo unamkosea Mungu kwa sababu umechukua nadhiri. Okay? Haya. Basi nawauliza, je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Basi katika imani hii ambayo tulikiri kwa pamoja, imani ya mitume, je, mtakuwa na nyumba ya Kikristo kwa ajili ya watoto wenu? Nanyi mtamlea katika ibada na mafundisho ya kanisa ili apate kumjua Kristo Mwokozi wake? Mnajibu wote? Haya. Je, mtajitahidi kuyafanya maisha yenu ninyi wenyewe yasiwe kikwazo kwa mtoto wenu? Okay. Je, mtamuongoza ili kusudi aliheshimu agano la ubatizo wake na kuimarishwa katika imani kwa Roho Mtakatifu, apate kuja kushiriki meza ya Bwana na kuingia ndani duniani kumtumikia Mungu kwa uaminifu?
Ndio.
Ndio. Okay. Yeah. Kanisa mtasimama na kujibu swali hili. Je, kanisa waumini wa kanisa hili la Kiserian, je, mtakuwa waaminifu kwa mwito wenu kama washiriki wa kanisa lake Kristo, ili kwamba watoto hawa na wengineo kati yenu waweze kukua katika kumjua na kumpenda yeye? Haya, kanisa mtajibu ndio. Mungu na atusaidie. Asanteni. Sasa mtakaa na nyinyi mtapiga magoti tena ili tuombe. Okay. E Mungu mwenye rehema, ambaye mwana wako kwa njia ya ubatizo katika mto Yordani alijifananisha na sisi wenye dhambi na kutufunulia kuwa inatupasa kufa kwa ajili ya dhambi na kuishi kwa Mungu, uwajalie kwamba utu wa kale ndani ya watoto hawa uzikwe na maisha mapya ya Kristo yaonekane ndani yao. E Bwana, twakuomba. Kanisa tutajibu pamoja. E Bwana, sikia maombi yetu. Uwajalie kwamba tamaa zote mbaya ndani yao zipate kufa na mambo ya roho yaishi na kukua ndani yao. E Bwana, twakuomba. E Bwana, sikia maombi yetu. Uwajalie kwamba wawe na uwezo na nguvu za kumshinda shetani, ulimwengu na mwili. E Bwana, twakuomba. E Bwana, sikia maombi Umjalie kila mtoto anayebatizwa leo aweze kupokea mibaraka ya mbinguni, na kwa rehema zako afanywe kuwa mrithi wa ufalme wako wa mbinguni. E Bwana, twakuomba. Kanisa tuseme vyema, E Bwana, sikia maombi yetu. Amen. Kanisa mtasimama sasa ili tuwabatize watoto hao. Na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Na tia katika uso wako alama ya msalaba. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake. Umtie nguvu, e Bwana, mtoto huyu wako kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme amen. Anaitwaje huyu? Bana Waruiru, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Oi kanisa. Amen. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kutia alama ya msalaba katika uso wako. Umtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme
Amen.
Christabel Njeri, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme natia katika uso wako alama ya msalaba. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake. Mtie nguvu, e Bwana, mtoto huyu wako kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme amen. Christopher Mutungi Muthui, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Natia katika uso wako alama ya msalaba. Yesu Kristo amekupokea. Mtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Grace Makena Musungu.
Grace Makena Musungu. Okay. Grace Makena Mushunku. Na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kutia alama ya msalaba.
Amen.
Mtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme
Amen.
Janice.
Janice Wanjiru Karera, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Natia katika uso wako alama ya msalaba. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake. Umtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme Kiarie na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kanisa tuseme Natia katika uso wako alama ya msalaba.
Amen.
Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake. Umtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme Amen.
Amen.
Okay. Anaitwaje? Aran. Okay. Aran King'ori Njogu, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kutia alama ya msalaba katika uso wako.
Amen.
Umtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni.
Amen.
Kanisa tuseme Wycliffe Kariri Buthia, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kutia alama ya msalaba katika uso wako. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake. Mtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu katika neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme
Amen.
Israel Getagia. Okay. Israel Getagia Njoroge, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme
Amen.
Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kutia alama ya msalaba katika uso wako. Umtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme Amen.
Amen.
Naye huyu Hope Wanjiku Njoroge. Hope Wanjiku Njoroge, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme
Amen.
Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kutia alama ya msalaba katika uso wako. Umtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme Amen.
Amen.
Ũrĩa umĩte etagwo atĩa? Pastor Sawa.
Okay.
Lea Wanjiku Nduati na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake.
Amen.
Natia alama ya msalaba katika uso wako. Umtie nguvu, e Bwana, mtoto wako huyu kwa neema yako itokayo mbinguni, ili aendelee kuwa wako milele na kila siku aongezeke katika maisha ya Roho Mtakatifu mpaka atakapofika katika ufalme wako wa mbinguni. Kanisa tuseme Amen.
Amen.
Lakini hawa watabaki wamesimama. Tunakushukuru ye Bwana mwenye rehema nyingi sana kwamba imekupendeza kuwapokea hawa watoto wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakuomba kwa unyenyekevu kuwa uwajalie zaidi na zaidi, ili wapate kuonyesha katika maisha yao kwamba umewaita kweli, kusudi wanaposhiriki mauti ya mwana wako waweze pia kushiriki ufufuo wake kwa Yesu Kristo yule yule ambaye ni Bwana wetu leo na hata milele. Amen. Good. Tunawashukuru sana kwa kuwaleta watoto hawa kwa Yesu Kristo. Bwana awabariki sana na endelee kuwatia nguvu ili muweze kutengeneza nyumbani mwenu pawe mahali ambapo ni pazuri, ambapo jina la Yesu litaheshimiwa na watoto hawa waweze kukua katika hali ya kumwamini Mungu na kumpenda. Asanteni sana, mnaweza kuketi sasa.
Kama tulivyoelewa ya kwamba somo la kwanza linatoka katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, kurasa wa pili, kuanzia hapo Wafalme wa Pili chapter 2. Alipopapenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende. Samahani. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, kuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaitwa somo la kwanza aliyowasomea ni
Nĩndoka mbere yaku Mwathani, ngenda tũrĩkanĩre nawe, na ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda we ũhingĩrie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Igũrũ na thĩ nĩ nene mũno, na waciũmbire na kiugo kĩmwe. Mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona Niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo.